Kila dakika Helabet inaibua mamilionea wapya. Ni zamu yako na wewe kwa milionea mpya kwa kubeti na Helabet, na kila ukibeti na Helabet unapata bonus kibao. Sasa unasubiri nini? Beti leo na Helabet. Tembelea www.helabet.co.tz. Bet kifalme na Helabet.
Kwa fomu ya Simba Kado unazungumziaje?
Toa damu leo.
Simba Sports.
Fomu yake? Haya. Unajua Simba, unajua kuna ubora alafu kuna kupata tu ushindi. Sema mzuri. Simba bado kwa ule ubora ambao Simba tunafahamu. Unajua kuna wakati usiseme tu Simba bana timu nzuri nzuri, bado yani wamejitahidi, wana wachezaji wazuri ambao yani hawana quality kubwa, ila wana wachezaji wazuri, na sio wazuri wote. Katika wale ambao wasajili wapo ambao wanaweza wakaanza kujenga timu kupitia wale baadhi, na wakaleta wengine ambao wenye ubora zaidi, timu ikawa imara zaidi. Yani wapo. Ndio maana sasa mwalimu wao ana option, aliweza akampanga huyu kisha akampanga huyu, na bado timu ikafanyaje, ikapata matokeo mazuri, ila tu performance inakuwa kuna wakati inakuwa haiwi katika ubora wake, si ndio? Kwa katika hizi mechi mbili ziwi ya Mwanza pamoja na hapa, Simba wamevuna alama tu, lakini performance bado. Lakini ni kawaida katika mpira, kwa sababu timu yote inajitafuta. Cha kwanza, najua Simba ukiangalia haitafuti kucheza mpira mzuri kwanza, wala haitafuti kuonekana wao ni wabora kwanza. Wachotafuta wao ni kurejesha mataji yao. Mimi nakuwa nawaelewa na inabidi hapo waelewe mashabiki. Wachotafuta wao Simba ukitazama ni kurejesha mataji yao, kwa sababu unaporejesha mataji ndio unaweza ukashusha pressure ya msimu unaofuata kucheza vizuri katika ligi. Msimu mzuri kama chofanya Yanga. Sasa lakini ukiwa bado huna taji, ni ngumu sana kuamini kwanza katika kujenga muundo timu icheze vizuri, yani ni ngumu sana. Utaamini kwanza kwamba tufanye mkakati aina yoyote, hayo mengine yataongeleka huko baadaye. Ndio maana jana ukiangalia mchezo jana, Simba amevuna tu alama, lakini sio Simba ile ambayo tunaifahamu sisi. Benjamin Mkapa ule mpinzani anapelekwa ambush mpaka anasema ya unabaki tumekuwa madawa nini? Ile ambush ambayo wanafanya ule moto ambao unapelekewa. Lakini jana kwa kabisa jamaa walikuwa kama wapo nyumbani nao. Yani kama sio uzembe wao penalty ile, maana sasa hivi zingekuwa mawili sare. Kama sio sare basi kuna nafasi ambayo wengine ambao walipata jamaa alifanya uzembe, tukisema Simba sasa ikafungwa 2-1. Lakini jana ukiangalia Simba hata zile nafasi kutengeneza ni ahlab sana. Si Simba ambayo naijua mimi ambayo ikicheza kimataifa unakuta yani wanakosa magoli tu. Tumeona Simba na kina Al Ahly hapa na kina Wydad, unaona jinsi wanavyokosa magoli wao. Mpaka wanasema Simba anakosa magoli. Lakini jana haikuwa hivyo, nafasi zilikuwa chache sana ambazo Simba wamezitengeneza. Lakini nafahamu kwa sababu hiki ni kipindi ambacho cha kuvuna alama ili urejeshe kile ambacho ulicho. Lakini ukiangalia timu yao wamepata vijana wazuri katika 20 basi wapo 8 mpaka 10 ambao wanaweza kuunda timu bora ya misimu inayofuata. Kwa hiyo kuchobaki hapa sasa inatakiwa wasiende tena na kusajili kwa miemko. Yaani hapa takiwa sasa toa mtu weka mtu. Toa mtu weka, unajua zile unasajili hivyo. Wasifanye tena kama mwanzo zile 10 10, a toa mtu weka mtu. Kwa hiyo toa mtu weka mtu manake unafanya maboresho mazuri kwa wale kuwepo, maana utabaki na bora na ataingia bora zaidi. Lakini wewe useme tu utoe tena 10, ongeza tena 10, bado utabaki katika engo ile ile vile vile, yani kesi utakuwa tu unaanza. Lakini ukiangalia wapo kwenye ushindani vizuri, bado wana nafasi na wao kama kuwa mabingwa, hiyo nafasi wanayo na ubora wao upo, lakini huwezi kupima ubora wao walivyokuwa Yanga, ila kwa wengine mbingu na ardhi wameacha mbali sana wengine. Kwa naamini wanaweza wakapata kitu katika msimu huu kwa timu waliokuwa nayo.
Sawa, shukrani.
Asante sana. Uliona mchezo wa kwanza walianzia kwenye shirikisho, walianzia wapi?
Algeria.
Algeria. Sababu jana klabu bingwa walianzia nafikiri Tunisia na ile ya timu ile nani ile Inaitwa Monastir.
Somali. Monastir.
Tunisia ilikuwa ile wakafungwa 2-2.
Wakaja hapa wakafanya comeback mpaka wakafika wakaongoza kundi na wakafika finali kwenye shirikisho. Tumeona kwenye Champions League mpaka raundi ya kwanza yote inaisha, Yanga kavuna alama 2 tu, lakini katika raundi ya pili kavuna alama 6 katika michezo mitatu na amekuwa wa pili na ameingia robo finali. Tumeona robo finali dhidi ya Mamelodi alivyocheza. Kwa hiyo Yanga si timu ya kuikatia tamaa, kwa sababu wataka uangalie tu quality ipo, timu bora ipo, isipokuwa kuna form tunakuwa nyakati ngumu nazipitia. Kwa naamini bado ana nafasi ya kutuonesha, kwa sababu ukisema oh, kuna ugumu huu, Mazembe kashapiga nje na ndani na huyu Yanga. Yanga kashapiga mtu kule Algeria mara mbili, kampiga mtu Tunisia, kampiga mtu Algeria. Yaani Yanga kaenda ndani katika falme za Kiarabu, Yanga kashapiga watu kule. Kwa bado Yanga ana nafasi ya ku maintain nafasi yake na kuweza kufika robo finali.
Hivi Yanga kwa unavyowatazama wanashuka ama wanaporomoka?
Yani wapo kwenye safari sasa ya kuna mawili, kushuka maana kuna afadhali, kuporomoka ndo hiyo ndo inabidi tena maana yani football iko hivi, timu inavyoanza kuitengeneza inakuwa kama mnaanza safari ambayo mafanikio yake yapo, yani unaona kama mlima mnavyoona mlima hivi, kwa mnavyokwenda pembeni ndio kuna mafanikio mnapokwenda. Mwisho wa siku mnaweza mkafika mpaka juu ya mlima kabisa, mkakaa kule juu. Yani hiyo ndio inakuwa ni ubora kupitiliza. Yani hiyo timu yenu yani hiyo haina baya yani. Si wachambuzi, si hata mpinzani na Yanga si mchezaji mpaka mpinzani afanye anasifia yeye. Kwa sasa hapa kuna mawili. Urudi hivi sio mbaya, kwa sababu ni bora urudi hivi ni rahisi kuanza tena kuupanda kuliko kuporomoka hivi. Ukiporomoka hivi maana yake kabisa uzunguke ule mlima kuja tena uanze upya. Sasa wakati unazunguka mlima nategemea kuna nani hapa kati naye ameshajipata. Hicho ndio ambacho kilichokuta Simba mfano. Walifika mpaka hapa wakaporomoka kabisa. Kuporomoka wakati anazunguka hivi unakuta Yanga washajipata. Pigwa tano, pigwa ngapi, imeshafa nzuri. Kwa mpaka uje naye yaani umpate sasa, usubiri mawili. Aporomoke au ashuke aje alipo ulipo wewe. Ushafa nzuri. Kwa sasa hivi Simba wanasubiri yani Yanga aidha ashuke, yani aporomoke kabisa au ashuke mje kwa level moja, au haiwezekani umfuate kule kule alipo. Kwa hiyo Yanga imeshuka tu kiwango, haikuporomoka bado. Yani haijakwisha Yanga bado. Hata ukiangalia bado wachezaji bado wazuri, hata umri wao ama yani pale mtu mzima pale utakasema labda ni Aucho kwa wale wanaanza Aucho na Chama ambaye anzi mara kwa mara ndio watu wazima. Waliobaki wengi bado umri mdogo, Boka mdogo, ya Kwasi mdogo, Baka mdogo, Jobu mdogo, na nili ukija pale Mudathiri mdogo, ukija pale nani Aziki mdogo, Pacome mdogo, Nzengeli mdogo, Dube mdogo, Mzinze mdogo, sui nani ule Musonda mdogo, wote umri mdogo. Ni Aucho, Chama, Diarra mwenyewe mdogo, labda na ngine labda kina Shobo kidogo kidogo ages, lakini ambao na asilimia kubwa ambao ages zimekwenda sio ambao wapo kwenye first 11. Kwa hiyo ni kiwango tu kimeshuka, hawakuporomoka. Kwa hiyo mtoto ambaye anashuka kiwango ni rahisi siku yote kurudi kwenye kiwango chake. Na ndio maana ukiangalia wachezaji wengi, Yanga kwa kushuka kiwango, moja ni wachezaji kutokuwa katika form zao, katika viwango vyao. Ndio maana timu lazima ifanyaje, ishuke kiwango. Sababu kimwangazi Ziki sio ule msimu uliopita. Pacome anaingia, anatoka. Kuna game anakupa, kuna game kama muelewi vile. Nzengeli kadhalika nani ndo anajitutumua kiasi kama Nzengeli wa mwaka jana. Ukija kidogo huku wananiliu kwa nani Baka ama kwa makosa mengi msimu huu. Ushauri mzuri, kuna makosa mengi, lakini makosa mengine machache ndio ambayo anaadhibiwa, mengi yanakuwa wale wanafanya makosa hawana akili ya kumwadhibu. Shaifa mzuri. Job at least namuona yupo ya kwasi ndio kadhalika kabisa, mara injury, mara kaingia, mara katoka, ni sio wale ambao unaona. Kwa hiyo maana yake kwamba ikiwa siku wakarudi kwenye form zao, kwenye viwango vyao, wanarudi kwenye lile eneo lao. Hapa inaitwa top performance. Hapa atarudi. Kwa maana yake ukiangalia uzuri hivi viwango vyao vimeshuka wakati gani? Vimeshuka katika wakati ambao ligi bado haijafika tamati. Shifa mzuri ni Yanga anapoteza michezo wakati ambao ligi bado haijafika tamati. Kapoteza mechi mbili kwenye ligi, kaachwa na pointi 4 na ana kipolo dhidi ya anayeongoza. Kapoteza kwenye klabu bingwa, zimebaki michezo hiyo. Cheza Hii ni bahati iliyoje, maana yake kwamba kuna nafasi, kuna room ya kusemana, ya kuambizana, kuangalia makosa yako wapi ili wachezaji warudi kwenye form zao. Kwa maana wakirudi tu bado wapo kwenye mbio za ubingwa. Ushafahamu mzuri? Kuliko timu unakuta timu inafanya vizuri mwanzo, alafu inakuja sasa kufika hatua ambayo sasa ndio bad performance kipindi ambacho ushafahamu mzuri eh. Kwa Yanga wana bahati hiyo. Tena natakiwa mashabiki wasiwe tena na jazba, wasiwe tena na hofu wala pressure wala kuna timu yao bado ni bora, timu yao bado ni nzuri. Kufungwa ni jambo la kawaida katika mpira. Ushafahamu mzuri, kwa sababu wale ni binadamu na wanacheza na binadamu wenzao pia. Na wanapokuwa bora watu pia wanajifunza kupitia wewe ubora wako. Kwa hawaji vile kama walivyokuwa wanakuja mwanzo. Wanasema uje kwa akili zako. Kumbuka msemo uje na akili zako ehe. Kwa sababu watu wanakuja na akili zao. Ushafahamu mzuri? Kwa maana yake lazima ugumu unapatikana katika michezo yenu. Kwa hiyo cha kushukuru kwamba bado ligi ni mbichi. NBC Premier League kuna makumi matatu, mimi nasema kumi la neema, kumi la maghfira na kumi la rehma. Ndio kwanza tumekata kumi la kwanza. Kuna makumi mawili. Si mechi zipo 30. Kuna makumi hayo yamebaki mawili. Mechi kwa Simba mechi 19, Yanga mechi 20. Yaani bado mzuri. Ukija huku kwenye klabu bingwa kuna mechi tano zimebaki. FA bado haijachezwa. Pressure ya nini? Yaani maneno ya nini? Watu kana viongozi wao kisa nini? Kufungwa mechi tatu dunia hii, nani asiyefungwa dunia hii?
Lakini Momo, Yanga wamefungwa mechi tatu, wameruhusu goli sita, hawajafunga hata goli moja.